Mtu ambaye anatembea na adui wa baba yako, maana adui wa baba yako ni adui yako na ni adui wa watoto wako. Hiki kitu ni kitu kiko kwenye Biblia. Daudi anamwambia mtoto wake kwamba usimwache huyu bwana kuishi nywele nyeupe asiingie nazo kaburini, kwa sababu amekuwa mwiba kwangu muda wote ninaongoza, na sitaki awe mwiba kwako pia. Maneno ya wazee unaweza yadharau, lakini maneno ya wazee yana hekima ya kutosha. Ona mzee amezeeka, macho hayaoni vizuri, uso ameharibika, haukubaliane na sabuni na mafuta, lakini kumbuka huyu alikuwa kama wewe, ana experience ya maisha kuliko wewe. Lolote atakalokuambia lisikilize, maana ukimuona nyani mzee jua ameponyoka mishale nyingi. Usije ukamdharau mtu sababu unajua amezeeka na anatembea hawezi kuongea tena kwa sauti kubwa. Jua ameona mambo mengi sana. Wanamgambo wanasema tembea dunia uone. Na usije ukaamini watu wenye maneno maneno ya kuongea kwamba huyu ameniambia umenisema. Kumbuka yule aliyekuambia naye kaambiwa. Kuwa na matatizo na watu kila mahali sababu ya maneno ya kusikia sikia. Unasikia hako na kachukua, na kasikia hako na kachukua, na unakaamini. Wanasema hata baba yako, na unachukua yale maneno unayaamini na unaanza yafanyia kazi. Kumbe wakisema baba yako hawajatoa damu ya baba yako ndani yako. Hujanielewa? Wakimsema baba yako hawajatoa damu ya baba yako ndani yako. Hata wakimsema ni shetani atabaki kuwa baba yako. Gana na adui za baba yako mpaka mwisho. Usikubali mtu yeyote kumlaani kiongozi wako. Mtu yeyote kumlaani kiongozi wako wala kumsema vibaya, maana akimlaani kiongozi wako anailaani nchi yako na anainenea vibaya nchi yako. Na mtu anayeipenda nchi yake anajenga taifa. Anayeipenda nchi yake huombea kiongozi wake. Anayeipenda nchi yake hutetea viongozi wa nchi yake. Asiyependa nchi yake utamuelewa kwa kitu kimoja, anaona makosa tu, haone mazuri. Mtoto mpumbavu huona tu makosa ya baba yake bila kuhesabu gharama baba alitumia kumsomesha, na bila kuhesabu kwamba hata cheti alicho nacho cha shule ni gharama ya hela za baba yake. Heshimu waliokusaidia kupiga hatua maishani mwako. Ukiona mtu haheshimu waliomsaidia kupiga hatua, akiona mtu haheshimu waliomsaidia aonekane naye kama mwanaume, aonekane naye kama mwanamke, hana heshima juu ya wale watu, ujue hata wewe ukimtendea chochote hatakuwa na heshima. Yule unayempenda leo sana, yule unayemwamini sana leo, kesho ndiye adui yako. Yule unayesema ni msiri wako sana, anabeba siri za moyo wako, hawezi kusaliti leo, hawezi mwambia mtu yoyote jambo kuhusu wewe. Kesho unamwandaa yule mtu kukupiga, maana hawezi kukupiga na hakuna anachokijua juu yako. Atakupiga wewe kwa yale anayoyajua kuhusu wewe. Kwa hivyo ni faida yako wewe, hata ukiwa na mtu mnapendana, ni marafiki sana, linda siri za moyo wako, ili hata mkiachana kesho asiwe na cha kusema kibaya juu yako. Na akisema kibaya juu yako hana ushahidi, ni uongo. Muulize proof ziko wapi? Hataleta proof. Ushahidi uko wapi? Hataleta ushahidi. Watu watasema wewe ni mwongo, maana anasema vitu ambavyo hana. Lakini akiwa navyo ni kama shati ya Yusufu mikononi mwa mke wa Potifa. Nani atatetea hili jambo? Ndio maana nashauri watu wengine, hata ukiona shati mikononi mwa mke wa Potifa, hata hivyo usiamini kila ushahidi. Kuna ukweli mwingine unaonekana ni ukweli, lakini ni shati mikononi mwa mke wa Potifa. Kuna Vitu vingine unaambiwa unaona vinafanana ni ukweli, na ukichunguza unaona ni ukweli kabisa, lakini hali halisi ya hili jambo ni shati ya Yusufu mikononi mwa mke wa Potifa. Maana mke wa Potifa alikuwa na pesa, alikuwa na cheo na anaaminika kwamba hawezi sema uongo, lakini ukweli halisi ni shati ya Yusufu mikononi mwa mke wa Potifa. Every truth is not worth to be trusted.